Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na mkazi wa jiji la Dar es Salaam, Dr. Louis Shika, mmoja ya watu wachache aliyejizolea umaarufu uliodumu kwa kipindi kifupi jijini Dar es Salaam, amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa matibabu. Dr. Shika ambaye katika siku za karibuni amekuwa akishinda na kulala katika maegesho ya magari katikati mwa jiji la Dar es Salaam, amelazwa katika hospitali hiyo kwa muda wa siku mbili sasa, huku watu wake wa karibu wakisema bado hawajui anaugua ugonjwa gani. Taarifa zaidi na Darlene Saidi inaeleza zaidi.
Milioni 810.
900 Itapendeza sasa.
900.
Mapema asubuhi nafika katika eneo la bustani ya Posta ya zamani jijini Dar es Salaam, kunakotajwa kuwa ni maeneo yake ya kujivinjari kabla ya kwenda kulala katika moja ya kibanda kilichopo eneo la stendi ya daladala Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Ingawa kwa leo swahiba wake wa karibu ambaye ni Pete na Chanda Halfan Harun ananieleza mahala pa kumpata rafiki yake wa kupika na kupakua.
Jana Dr. Shika alizidiwa asubuhi, aliniambia anaumwa sana, na kweli alitapika.
Kiti hiki kwa sasa ndio kitanda rasmi cha Dr. Shika. Mzee wa nafikiri 900 Itapendeza. Kitanda ambacho amepewa na swahiba wake baada ya kuanzisha uswahiba ulioandamana na kuanzisha makazi rasmi pasipo gharama. Katika pitapita zangu mitaani, nafika katika eneo la hospitali ya Hindu Mandal ambapo baadhi ya wale wenye kumfahamu kwa karibu hawakusita kusema neno juu ya ukarimu wao kwa mgeni wao Dr. Louis Shika.
Kama ana nguo chafu au anakuja kunani kubadilisha nini nguo, tunamwacha anaenda anaoga, anabadilisha nguo, halafu anaondoka zake. Huwa hatumfukuzi kwa sababu sisi tunamfahamu.
Hatimaye upekuzi wangu wa kutaka kufahamu alipo Dr. Shika, kujua endapo kweli ni mgonjwa, unanifikisha katika hospitali ya Mwananyamala, mahali ambapo mbivu na mbichi zinajulikana.
Tumempokea jana Dr. Shika akitokea hospitali ya Sinza jioni, na tulimtibu katika kitengo cha dharura na tumempeleka wodini, na sasa hivi yuko wodi namba 5, anaendelea vizuri na matibabu.
Pamoja na kuruhusiwa kwangu kuingia katika wodi alikolazwa Dr. Louis Shika, mwenyewe hakuwa tayari kabisa kukutana nami. Dr. Shika aliyejipatia umaarufu uliodumu kwa kipindi kifupi hapa nchini baada ya kushiriki katika mnada wa ununuzi wa nyumba za Saidi Lugumi, amekuwa akiishi katika maeneo ya bustani za jiji la Dar es Salaam na stendi ya mabasi ya daladala na kuzua maswali yasiyokuwa na majibu kwa mzee wa
900 Itapendeza sasa.
900.
Ama kweli dunia hadaa, walimwengu ni shujaa. Darlene Saidi, TBC, Dar es Salaam.
Wafanyabiashara na wakazi wa eneo la Mandela Tabata Dampo katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wameiomba manispaa kuzoa taka zinazowekwa barabarani baada ya wakandarasi kushindwa kufanya kazi hiyo. Kutokana na adha ya uchafu kutupwa ovyo barabarani, manispaa imeombwa kutumia magari yake ili kuzoa taka hizo badala ya kuwaachia wakandarasi. Taarifa ya Levina Kateule inasomwa hapa studio.
Mara kadhaa kumeripotiwa mrundikano wa takataka mitaani na barabarani, huku wenye dhamana ya kazi hiyo wakitajwa kushindwa kutekeleza majukumu yao. Manispaa ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Tabata Dampo, msongamano wa magari unasababishwa na mlima wa takataka uliooteshwa katikati ya barabara. Wakazi na wafanyabiashara wa eneo hili wanaona hii ni kero kubwa kwao.
Taka zinakusanywa hapa, magari yanapita, wanachukua takataka zinaondoka. Lakini kwa sasa imekuwa too much kwa sababu hizi takataka hapa zina zaidi ya wiki ya tatu hii. Taka zimejaa hapa, zimekuwa ni kero kwa wananchi. Watu wanazidi kuleta taka kila siku kwa sababu wameshaona tayari hapa ni kama vile dampo.
Leo wale wakandarasi wanapita huko mitaani wanatuambia tuchangishe hela, wachukue hela zetu kwa ajili ya kuja kutupa uchafu. Nendeni mkatupa uchafu barabarani, matokeo yake uchafu hauondoki.
Hapa wenye nyumba hizi wana kila siku ni ugomvi, wataka kupigana na watu wakija kutupa uchafu hapa, na wao serikali ndio hao wakandarasi wetu tupia uchafu hapa. Kwa hiyo serikali mama ilikalie macho sana jambo, inawezekana serikali yenyewe kama serikali itoe magari kwa ajili ya kutoa uchafu huo.
Kazi ya takataka wafanye serikali, sio wakandarasi, hawawezi. Kwanza hawana magari, kazi kuchukua kodi tu, afu wanashindwa kufanya kazi ya takataka. Mifereji yote michafu, watu wanaumwa hapa kila siku.
Nzi kama wote. Hatari, watu wanasema akitoka pale anaingia hapa tutapata kipindupindu. Na pale vikinyesha mvua tu. Walafu amini watu wote hapa tunaugua. Tutaugua.
Uongozi wa serikali ya mtaa unasema nini juu ya adha hii?
Mimi ningeomba manispaa ya Ilala itupatie mkandarasi kwenye kata yetu anaiweza kufanya kazi ya uzoaji wa taka, kwa sababu tuliokuwa naye vifaa hana. Na hivi unavyoniona toka asubuhi nilikuwa nawasiliana na watu wa manispaa. Kuna jamaa anaitwa Piusi, nilikuwa nampigia simu. Awamu ya kwanza wiki ya jana alileta magari kama mawili lakini madogo. Kwa hiyo alizoa nusu nusu akabidi aziache. Sasa kawaida yetu sisi siku ya Jumamosi ndio siku ya watu kuweka taka ili gari zije zichukue.
Akizungumza kwa njia ya simu na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Jumanne Shauri, akibainisha nia ya kusitisha mkataba na mkandarasi wa sasa baada ya kushindwa kutimiza wajibu wake.
Ni sawa, kulikuwa ni vikundi vya kijamii ambavyo vilikuwa vinahusika kuzoa hizo takataka. Sasa tumeona uwezo wao ni mdogo. Baada ya kuona hizo takataka wameziweka barabarani, tumeamua kuwaondoa hao na tumetangaza zabuni. Sasa hivi tutapata mkandarasi ambaye atazoa, lakini magari ya manispaa yapo, magari mawili, kompakta mbili zitakuja kuzoa hayo matakataka leo, kuanzia leo usiku.
Taka katika barabara hii imeelezwa kuwepo kwa zaidi ya wiki 3 bila kuondolewa. Mimi ni Evans Mhando wa TBC.
Viongozi na watendaji wa Umoja wa Wanawake nchini UWT katika ngazi zote nchini wametakiwa kuacha ubinafsi ili kukiwezesha Chama cha Mapinduzi CCM kufanya vyema katika uchaguzi mkuu ujao. Wito huo umetolewa na mmoja wa waasisi wa umoja huo, Gertrude Mongella, katika kikao cha kamati tendaji ya UWT mkoa wa Mwanza.
Mimi wasipende kuficha tatizo, tumejaa ubinafsi. Lazima tuseme tumejaa ubinafsi, hamwelekezwi, mnasengenyana. Tunatoka mkoa huu sasa, tutaachaje kusikia eti hivi kweli tukiwepo wanawake wa Mwanza tukaamua, kuna chama kingine kupita? Kuna chama kingine kupita? Mtu akishapitishwa na Chama cha Mapinduzi, unamwachiaje kuhangaika peke yake? Unamwachaje? Wewe unampigia kura nani? Kwa hiyo akishapitishwa jina tu tunakufa naye.
Naye mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mwanza Helen Bogohe na katibu wa CCM wa mkoa huo Salum Kali wamesema ubinafsi miongoni mwa baadhi ya viongozi na watendaji wa UWT umekuwa kikwazo kwa wanawake kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo ubunge na udiwani.
Takwimu ya wanawake ni kubwa kuliko takwimu ya wanaume. Sasa kwa nini tunashindwa? Ni sababu ya ubinafsi waliousema viongozi wetu hawa waasisi, ni sababu ya mioyo ya korosho. Ndio hiyo inatufanya tusiweze kuwa viongozi wengi kwenye maeneo tofauti tofauti. Hebu tupendaneni, hebu tushirikiane wanawake.
Uwezo huo tunao, lakini kubwa katika hilo tushirikiane, mwache uongo, mwache maneno. Kazi hii hawa wasingefika hapa, wangekuwa wana maneno kama sisi.
Kwa upande wake, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mwanza Maria Hewa ameuasa umoja huo kutovibeza vyama vya upinzani na badala yake ujipange vyema kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Wazuri kwenye majukwaa, msiwapuuze kwa kuteka mawazo, kwa kuteka mawazo ya wananchi. Acheni niwaombe, niwaombe, niwaombe. Hivi sasa ndio wakati wa kwenda, kama alivyozungumza mwenyekiti, tukapambane usiku na mchana.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.